Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya na wale ambao sio Waislamu, karibuni tena katika simulizi za baadhi ya waliosilimu, tukiwa katika msikiti wetu wa Mwihoko hapa ikiwa ni Jamia Mosque katika mji wa Mwihoko Githurai 45. Leo tumebahatika kuwa na dada yetu ambaye tutamuita mgeni mheshimiwa pia katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Dada, kwanza unaitwa nani kwa sasa?
Naitwa Rukaya.
Unaitwa Rukaya. Kabla ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Charity.
Charity nani?
Lotom.
Mkamba?
Mturkana.
Mturukana. Takbir. Yani wallahi hii ni neema, ni bahati kubwa. Ni Mturukana. Hawa ni watu ambao kupata dini ni kazi, lakini Allah amejalia, ameleta neema, amekujalia kuwa Muislamu. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Rukaya, umesilimu lini?
Nilislim before Ramadan.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hivyo uko na miezi kadhaa tangu usilimu. Kama miezi gapi hivi?
Miezi
Kama tatu hivi, nne.
4.
Nne. Na ni nini kilikuvutia mpaka ukapenda Uislamu?
Chenye ilinivutia, niligundua Uislamu ni dini ya ukweli.
Naam. Naam.
Inatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Na vile mimi najua katika tamaduni na tradition ya Waturkana, ndugu zetu na dada zetu Waturkana, hivi wewe hivi umevaa, unajua kule najua hata mavazi ni matatizo. Hivi wewe unajiona aje? Yaani mimi mwenyewe kama Yusuf, mimi singesema Mturukana kweli, lakini angalia stara vile imembadilisha, hauwezi jua sasa dini yake, kabila yake ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, si ndio?
Ndio.
Wewe unaojihisiaje saa hii ukiwa katika Uislamu?
Najihisi niko sawa.
Na nauliza hivi, kuna changamoto ama kuna mtihani wowote umepitia baada ya kuwa umesilimu?
Hapana.
Haujapitia. Hapa unaishi na nani ama uko na shughuli gani huko?
Kunaishi na mume wangu.
Mume wako naye amesilimu?
Ni Muislamu, wazazi wake ni mzaliwa wa Muislamu.
Muislamu. Ako hapa hapa. Mashaallah. Kwa hivyo wewe sasa na mume wako, mume wako pia Mturukana?
Ni Mluya.
Mashaallah. Sisi tunaombea mdumu pamoja, na kama hamjafunga nikaa, sasa nikaa ifanye nini?
Tushafunga.
Mshafunga. Mashaallah. Takbir. Juzi juzi tu umesilimu na mmebahatika pengine kuwa na watoto kabla ya hapo?
Kabla hapo tuko na mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja. So ni vizuri pia uwafuatilie mambo ya dini na ufuatilie kujua Uislamu. Pengine kuna kauli gani ama kuna neno gani ungeambia wale wanawake na wasichana wanaogopa kuwa Waislamu ama wanaosema pengine Uislamu ni dini baya, ungewaambia nini?
Ningewaambia Uislamu ni dini ya ukweli, inatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam. Kwa hivyo Uislamu kama ulivyosikia ni dini ya kweli. Na pengine kwa Waislamu nao ungependa kuwaambia nini?
Ningependa kuambia washikilie dini, wasimamishe sala.
Naam. Naam, naam. Kwa hivyo huo ndio ujumbe tunapata kwa dada Rukaya, ambaye kaunti yenu ya Turkana, umetoka Turkana area gani?
Lodwar.
Lodwar. Ametoka Lodwar yenyewe pale. Mashaallah, Lodwar kwanza ni mji ambao kuna Waislamu pia wengi, kuna msikiti pale, na wallahi ni neema kubwa sana kuwaona dada zetu na ndugu zetu kutoka pande hiyo Wakiingia katika Uislamu, maana wengi pia ni jamii ya wafugaji kule, si ndio?
Ndio.
So tunashukuru sana na tunaona Uislamu unabadilisha. Sasa hii wewe umebadilika, umekuwa na nuru, na tunakuombea muelewano na mume wako, mdumu pamoja na uzidi kubaki katika Uislamu. Na kuna kitu unaweza kukutoa kwa Uislamu kwanza?
Hapana.
Hakuna. Kwa hivyo wewe umeridhika katika Uislamu.
Ndio.
Kwa hivyo umekuwa na mimi Amiri Yusuf Wambugu tukiwa katika simulizi za baadhi ya waliosilimu, tukiwa na dada yetu Ruqaya, na nyuma ya kamera tuko naye Hamisi Abdalla, pia tuko na mwalimu Said Abdi Mwirigi, ni mwalimu na pia ni msomaji. Wallahi tunafurahika na tunasikia tuko na raha na furaha tena tunapoona watu wakizidi kuingia katika dini ya Uislamu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, kwani Allah kama tunavyokumbushana kila wakati anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihadi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, atutakabalie ibada zetu. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu ailete karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Tunaombea ndugu zetu ambao tunashirikiana nao katika dawa, Mwenyezi Mungu awajalie baraka. Walio wagonjwa, kuna mama anaitwa Mama Asma ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya, ampe nguvu. Pia kuna wengi, kuna ndugu zetu ambao wako nje, wako na shida ya kazi, Mwenyezi Mungu awajalie baraka. Kuna ndugu yetu Muyemen pale anaitwa Yemen, Mwenyezi Mungu amjalie wepesi. Amekuwa na msukosuko katika shughuli zake na katika hali ya kifamilia, Mwenyezi Mungu amjalie wepesi katika mambo yake. Kuna dada yetu ambaye amekuwa na shida ya kazi, anapata kazi kwa wiki moja masaa mawili peke yake, na ni mujahidati mkubwa sana. Wakati alikuwa yuko sawa, alikuwa akishirikiana na sisi katika dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kazi iliyo bora zaidi, amjalie neema nyingi na bora zaidi awajalie jana ndugu zetu hawa. Kuna dada zetu wengi tu ambao wanapenda hii shughuli yetu, vipenzi vya dawa. Tunaona dua zao nyingi katika YouTube. Wengi wamefurahia kutuona tumerejea katika hali ya dawa, kama vile wanavyotupenda kwa ajili ya Allah. Ya Allah, tunakuomba uwapende kama vile walivyotupenda, kama walivyotuombea dua njema pale kwa YouTube, katika internet. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe wafanyie wema kama walivyotutakia wema. Tujalie maelewano katika manyumba zetu, katika familia zetu, tufanyie wepesi, tuzidi kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.